Wale wakunikausha juu hadi kwa siku unaweza kutana nimeenda na watu watano, watu 10. Kuna ule atanikausha, yani naweza enda na wa 10 lakini watano watanilipa poa, watano watanilipa udu. Unakuta mwingine amelala naye anakupea 150 ama 100. Sasa alikuwa amezoea kumeza, sijui ni kwa nini, yani ni stress alikuwa nayo juu bwana yake pia alikuwa ngadingo akamadwa, alishutiwa akadedi. Na alidedianga tu kwa plot ndani penye anaishi. Sasa nadhani ile stress ndio ilistua sister yangu, ikakuwa akaanza kumezanga hizo madawa, akaanza kukunywa pombe, akakosa kukula, hadi akachanganyikiwa, yani akakaa kwa desperate, yani hata hajielewi. Watu wanamtumia, unakuta anaenda na dozi na mtu, wamelala naye hivyo tu, wanammanga tu bure bila protection. Sasa ikakuwa ako na ugonjwa. Hiyo ugonjwa pia ikamtia pressure, vile aliambiwa ako na ugonjwa, akastuka kadedi. Sasa ndio niliamua kuchukua watu hii, juu mimi siwezi achilia watu wa sister yangu pia wahangaike huku nje. Sasa niliamua tu nikae nao. Ile yenye napata watatumia tu, watakula. Na tukikosa bado tunaamua tu kukaa hivyo. Kwa majina naitwa LYDIA WANJIRU, naishi Koch, nimezaliwa Koch. Mimi ni mzaliwa huku Koch na nimepitia shida mingi sana. Wazazi wangu walikufa nikiwa mdogo, nimelewa na majirani. Nimefika mahali mpaka nimepata mimba, nimezaa. Nikapata bado mimba ingine tena nikazaa, mwenye ananizalisha ananiacha kulingana na ile shida niko nayo. Sasa nimefika mahali niko na watoto watatu na sina baba watoto. Mimi nahangaikanga tu peke yangu. Nimefika mahali mimi najiuza, naenda kujiuza ndio watoto wangu wakule, wapate kitu ya kukula na ndio niweze kulipa hao. Kwa saa hii, hata saa hii nimetoka kazi, nimetoka kutafuta do, nimekosa. Mwenye tu alikuwa ameniita, imekuwa ameenda mahali pengine. Sasa imebidi nirudi ndio tupatane na kina, tupatane na nyinyi juu mlikuwa mmeniambia mnafaa kuniona. Aya, bado kuna kazi nyingine nishaifanya. Nishauza bangi. Kulingana bado ndio ya watoi wangu. Nimepitia shida mingi sana. Nilikuwa natengenezea watu bangi na roll, nauza. Ikafika wakati nikashikwa, nikafungwa miaka 2.5. Election ilikuwa, vita ilikuwa huku. Watoto wangu wenyewe sijui kwenye walikuwa, lakini sasa hiyo niko ndani Lang'ata. Nimekaa huko miaka 2.5, nilitoka juzi. Vile nimetoka bado naendelea bado kujiuza, niliacha sasa kuuza bangi. Sasa mimi nafanya kazi ya kujiuza. Hivyo.
Ulianzaga hizo story lini?
Nilianza vile mkoro wangu alidedi. Hakuna otherwise, juu mkoro na sina buda, sinabidi tu wenyewe nachangamka na life yangu. Juu sasa ndafanyaje na sina mkoro na sina buda na sina watu wetu. Majirani ndio walikuwa wananisaidia. Nimekuwa mkubwa, nimefika class 8. Shule kuna vile naweza endelea juu nikusomeshwa, nilikuwa nasomeshwa, nilikuwa nasaidiwa na majirani. Si nikamaliza hiyo shughuli ya kuenda shule, sasa nianze kujitafutia. Hiyo harakati naenda kujitafutia, nikapata tena mimba. Mwenye nimepata naye mimba akaniacha. Tena nikapata na mwingine akanidanganyilia, tena nikapata mimba ingine, tena akaniacha. Tena nikapata tena mwingine, tena akanidanganyia, tena akaniacha. Sasa kuanzia saa hii hata siwezi taka kuzaa tena, nimefika mwisho. Siwezi jaribu tena kuzaa. Na hiyo ndio inafanya na ufanya hizi vitu za inafanya, kama hiyo kujiuza ama kama kuuza hizo bangi, ni juu ya watoto wangu. Kama singekuwa na watu hii, singekuwa nafanya vitu kaa hizo zenye nafanya. Ni juu ya watoto wangu ndio kwa maana pia nafanya hiyo kazi yenye nafanya.
Hii mtaa hii stories zikoje za watu kujiuza?
Hii mtaa watu ni wengi na tunajiuza juu ya hizi mashida zenye tuko nazo. Na hata unaona hata ukienda kujiuza si ati ni domo mtu anakupea, utakuta mtu anakupea 200 ama 150 ndio upate tu kitu ya kuku. Na kukula, unajua unaweza kula 50 utaweka 100. Na hiyo 100 ukiweka siku 5 unaona ni punch unalipa hao. Sasa lazima tupambane na hali yetu. Juu hatuna otherwise. Wakati nilikuwa nauza bangi, bangi nilikuwa nauzia hapa nje. Life ilikuwa hard sana kwa sababu hadi masansa walikuwa wanakam. Saa zingine wananikimbiza, wenye nauzia wanapita juu ya mabati, wengine wanaenda hadi na doo zangu. Saa zingine wakikuja wanibambe, unakuta wanaitisha doo mob, wamenishika na slimu moja, unakuta wanaitisha ngiri 5, ngiri 10. Sasa nikaona yeye bado nikaa bado natafutia manjege doo. Na watafutia doo kwa sababu zile doo mingi ni zenye hao wanakula. Kama ndo mda by so 3 pale Kisumu ndogo stone, nikuje ni roll zitatoka 60. Kwa hivyo stone moja inanitolea so 6, na hiyo so 6 nikishikwa na roll moja, roll moja inaweza fanya nitoe ngiri 10. Sasa kuna haja gani? Nikasema hakuna haja nishinde nimetafutia makarau do. Sasa nikacheza chini. Lakini kabla nicheze chini, walinibamba juu nilikataa kutoa do. Walikuwa wananiitisha kichwani. Hiyo chwani mimi nikakosa, sina wazazi na sina booster yoyote yenye nilikuwa nayo ati anaweza pata hiyo do. Sasa ikabidi tu anisukume mpaka ndani inda.
Si nikasukuma tu namba. Nikabali, si ukata hadi kwa jaji mwenyewe nilimwambia sikatai. Mi bangi nauzanga juu aina hii, niko na watu aina, bado niko na watu bado wa sister yangu wengine ni walemavu, lazima tu bado niwasolie. Na mimi ndio mbigi kwetu, sister yangu ni mdogo. Sasa lazima niwasolie mpaka hao wengine watu wa sister yangu. Ndio kwa maana mimi nilikuwa nauza hizo ndomo. Lakini nilifika mahali nikaona hakuna haja niuze hizi bangi. Niko ni kama mimi natafutia serikali pesa. Juu watanishika na sili moja wataitisha ngiri mbili, ngiri tatu. Na mimi nimenunua stone yenyewe nimebuy 300. Rizla ni 25. Wakinishika nao ni natoa maelfu ya pesa, kuna haja gani kaacha kuuza hiyo bangi?
Na vile
Si ni maarifu tu vile tunabonganga na madem, tunakuanga saa zingine tuko tu mahali tunabonga na maarifu wangu. Kidogo unasikia ananiambia, mimi hata leo naenda wera nini, namuuliza wera ni wera gani unaenda, hata mimi naweza penda unione, nipeleke na rada juu hata mimi huku niko juu ya mawe. Anaonyesha unaweza, nikamaanisha mimi naweza. Bora tu do penye itato. Bora penye do itatoka, si ndio? Akanipeleka na rada akanionyesha ni aje tunaweza enda Tao, tunaweza enda Kayole, huku Isili. Kuna mabezi mingi watu unajiuza. Nikamwambia tuende, na hivyo ndo venye nilianza kwenda.
So pesa unalipwa mtu unajinegotiatia mwenyewe.
Hapana, sasa unajua utakutana na mtu ni shot moja anakuambia anakupea tuchwani. Najua yenyewe uko na shida inabidi uchukue hiyo tuchwani. Na bado pia unaweza enda na mwingine akikwambia ni hiyo tuchwani na bado akukaushe. Na sasa amelala na wewe. Sasa unaona bado hiyo bado unapitia maneno mingi sana huku nje.
Ishai kuhappeniaga mtu mshamaliza shughuli alafu ana
Wengi sana. Nimemiti wengi sana. 1000 na wengi sana.
Na wale wa kukausha na kukausha, wale wa kununua na
Wale wakunikausha juu hadi kwa siku unaweza kutana nimeenda na watu watano, watu 10. Kuna ule atanikausha, yani naweza enda na wa 10 lakini watano watanilipa poa, watano watanilipa udu. Unakuta mwingine amelala naye anakupea 150 ama 100. Na mlikuwa mmeagana labda punch. Unaona? Sasa kwa hivyo kuna wengine wazuri na kuna wengine wabaya.
Sasa na apart from that, upande wa protection na nini vitu kama hizo, how do you handle such issues? Sasa juu kuna magonjwa na nini.
Si kuna condom. Kuna condom za maboi na kuna condom za madem. Kama hii blada iko hapa, hii ni condom ya madem. Juko unaona? Hii ni condom ya madem. Unaona hii?
So hizo ni vifaa za job uko nazo. So in case of anything,
Sasa kuna hii inakuanga ni blada, lakini sasa unaona hii nimeshatumia, sasa ikabidi nitoe hiyo nivae hiyo kama bangle. Sasa mimi huanga na za madem, juu mimi bado huendanga ma seminar. Mimi huendanga huko napewa hizo makondom, mafuta, makondom za maboi. Ni kama wewe, yani nikipata na wewe kama huna, nakwambia wewe shika, mimi niko nayo shika.
wewe uko nazo.
Na kama pia hutaki kuvaa nakuonesha acha niende kwa choo na vaa yangu. Nakuja tunamalizana, wewe ukifikiria tumekula hivyo kumbe mimi nishavaa.
So protection ni muhimu.
Lazima ikue.
Haijai kuhappen ukaenda kama bila protection?
Sijawahi tembea hivyo bila protection. Mimi huanga nimejipini kila siku.
Okay. Unaweza ambia nini wasee mademu, juu kuna mademu of course wale wanapitia different challenges na nini na nini, kuna watu wanafanya, wewe message yako unaweza taka kuambia nini?
Message yangu maybe niwaambie tu wenyewe kama wako na venye wanaweza jisaidia wasikuje kudu vitu kaa hizi zenye mimi nadu. Juu mimi nimepitia shida mingi sana. Saa zingine nalala kwa baridi, saa zingine naweza dozi hivi hata huko nikose do. Ni vitu mingi sana napitia, yani shida mingi. Unaona? Siwezi taka bado mtu mwingine apitie vile napitia.
Okay. Na kuishi place unaishi, nyumba inatoshanaje, watoto wangapi?
Niko na watoto wa sita, watoto wangu watatu na watoto wa sister yangu watatu, juu sister yangu pia ni lady. Ni kanyumba tu ni kadogo.
Okay. Na tena.
Okay, watu wa sizi yangu ni wadogo sana. Kuna wa 15, kuna wa 9 na kuna wa miezi 6. Lakini sister yangu amekufa tu juzi juzi hapa. Ni mtu alikuwa anatumia madawa za kulevya. Sasa alikuwa amezoea kumeza, sijui ni kwa nini. Yaani ni stress alikuwa nayo juu bwana yake pia alikuwa ngadingo akamadwa, alishutiwa akadedi. Na alidedianga tu kwa plot ndani penye anaishi. Sasa nadhani ile stress ndio ilistua sister yangu, ikakuwa akaanza kumezanga hizo madawa, akaanza kukunywa pombe, akakosa kukula, hadi akachanganyikiwa, yani akakaa kwa desperate, yani hata hajielewi. Watu wanamtumia, unakuta anaenda na dozi na mtu, wamelala naye hivyo tu, wanammanga tu bure bila protection. Sasa ikakuwa ako na ugonjwa. Hiyo ugonjwa pia ikamtia pressure, vile aliambiwa ako na ugonjwa, akastuka Kadedi. Sasa ndio niliamua kuchukua watoi. Juu mimi siwezi achilia watoi wa sister yangu pia wahangaike huku nje. Sasa niliamua tu nikae nao. Ile yenye napata watatumia tu, watakula. Na tukikosa bado tunaamua tu kukaa hivyo.